Ng'ayakobera monene ng'ayakobera kere binto bikobe bikong'u twarora nigo akoebisa ng'ayakobera ng'ayakobera. Ng'ayakobera nabo akonyara koyatanga makweri yonsi marwaire nacho chisegi ng'ayakobera ng'ayakobera. Nigo are ande onsi aria asarenge rituko riria mwanoye Yesu kera bambetwe agakira kiri tariko ebisa kurende nigo are nabasumbwire nigo akogania baetera makongo eryo baba bachenu bono nato eange omoyo nonya togo etera chingaki chinkongo monene narenetwe nonyatako ebisa. Nigo are ande onsi aria asarenge rituko riria mwanoye Yesu kera bambetwe agakira kiri tariko ebisa kurende nigo are nabasumbwire nigo akogania baetera makongo eryo baba bachenu bono nato eange omoyo nonya togo etera chingaki chinkongo monene narenetwe nonyatako ebisa.
Peace like a river attendeth my way. When sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul.
Pendo lako Mungu ni tunda la Roho, umetuonyesha njia ya ukweli. Ulimtuma Yesu akashuka chini akatuokoa kupitia kwake. Upendo wako e Bwana Yesu uko juu sana kwa ulimwenguni wote. Tufundishe upendo wako Bwana, ili tuweze kupendana sisi. Upendo wako e Bwana Yesu uko juu sana kwa ulimwenguni wote. Tufundishe upendo wako Bwana, ili tuweze kupendana sisi.
Pita kwa barabarani, unakutana watu na magari zao, wakiwaomba lifti wanaenda wasi. Upendo wa leo, je, upendo gani? Upendo wako, ee Bwana Yesu, uko juu sana kwa ulimwenguni wote. Tufundishe upendo wako Bwana, ili tuweze kupendana sisi. Upendo wako, ee Bwana Yesu, uko juu sana kwa ulimwenguni wote. Tufundishe upendo wako Bwana, ili tuweze kupendana sisi. Makanisa yetu upendo hakuna, familia.
Asante sana. Hebu niwasalimu wote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Tunashukuru Mungu sana kwamba ametujalia kufikia siku ya leo. Najua kwamba ni kwa neema ya Mungu. Na kwanza nataka kusema pole sana kwa familia ya Mama Susana, na ninaamini kwamba Mungu yuko pamoja nasi hata wakati huu mgumu na wa maswali mengi. Mungu anajua na anaelewa mambo yote. Dunia imefikia na yale zile vituko zinatokea siku baada ya nyingine, si mahali pa kufurahia. Of course kuna wale wanaenjoy, lakini tukiangalia vizuri na macho ya Mungu, dunia imefikia mahali ambapo it's no longer enjoyable. Kwa hivyo ndio maana Mungu anasema heri hao ambao wamekufa, ila tu wawe wamekufa wakiwa ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Hao afadhali hao, kwa sababu sisi ambao tuko hai, kile dunia inaleta hivi kwa hizi siku ziko mbele si kitu ya kupendeza. Signals zinaonyesha kwamba maisha inabadilika vibaya, mauaji na ukora wa kila aina. Kwa hivyo wale ambao wamelala mauti wakiwa ndani ya Yesu, Biblia inasema kwamba wamebarikiwa. Heri hao, kwa sababu hawatapitia yale machungu ambayo yako duniani. Kwa hivyo changamoto ni kwangu na kwako, wakati ambapo tunashuhudia mambo kama haya ya kifo kila siku baada ya nyingine, ni vizuri kujua kwamba sasa Mama Susana yeye hatakufa tena. The next in line ni mimi ama nani ama wewe. Mama Susana yeye na kifo amemalizana naye. Sasa the next itakuwa ya mwingine. Na kwa hivyo kile Biblia inasema ni kwamba maana kifo hakijui uko wapi, uko na miaka ngapi, uko na status gani katika jamii, hakitambui hiyo. Kile ambacho unapaswa kufanya ni kuishi ukiwa tayari, maana kinaweza kuja anytime, anywhere, hakijali. Na ajabu ni kwamba even if you don't prepare, still kitakuja. Whether you are ready or not, whether you like it or not, kitakuja tu. Kwa hivyo sasa kuwa mwerevu ni kufanya nini? Ni kukaa ukiwa tayari kila saa, kila dakika. Na jinsi ya kuwa tayari si kuandika will. Kuandika will ni sawa na ni vizuri kujipanga, lakini ile njia bora zaidi ya kujiandaa kifo ni kuwa na uhusiano na Yesu, kwa sababu kifo kikija, there is no other chance. Watu wa Mungu, kifo kikitupata hakuna nafasi nyingine ya kujiandaa. Vile unalala ndivyo utaamuka. Ukilala katika dhambi utaamuka katika dhambi. Na kwa kawaida hata ile usingizi ya kawaida, ukilala kama hujaoga miguu, unaamuka ikiwa safi. Nani alikuosha? Vile utalala hivyo ndio utafanya nini? Ukilala ukiwa na uhusiano na Yesu, utaamuka ukiwa na uhusiano na Yesu. Na ajabu ni kwamba ukilala kama sasa Mama Susana hata hajui tuko hapa. Hana habari, hata hajui. Tangu ile siku pumzi ilipotoka hajakuwa conscious ni nini kinaendelea.
Sisi ndio tuko hapa maana tunaangalia na tuko hai. Lakini the next minute ata gain consciousness. The next minute atafungua macho. Hataona wasichana wake hapa na vijana wake. The first face ataona ni uso wa Yesu. Baba wetu wa mbinguni na Mungu wetu unayetupenda, tunakushukuru sana kwa sababu umetujalia kupata nafasi kama hii na tusikie sauti yako ikinena nasi kuhusu maisha haya yetu mafupi. Tuko hapa kwa ajili ya kuomboleza kifo cha mama yetu Susana ambaye uliruhusu aweze kulala, na tunakushukuru kwamba alilala akiwa na uhusiano na Yesu na anangojea tarumbeta ya siku ya mwisho ambapo Yesu atawafufua wote waliolala mavumbini. Na tunaamini kwamba mama Susana ataweza kufufuka katika uzima wa milele, maana alikuchagua wakati alikuwa hai. Sisi ambao tumebakia tunajua kwamba hata sisi tutalala, na tunaomba utusaidie wakati huu ambapo umetupa maisha na umetupa uhai. Kila mmoja wetu, wale ambao hawajakuchagua katika maisha yao, wale ambao hawajajikabidhi maisha yao kwako ili uweze kuwaokoa na kuwasamehe dhambi zao, utusaidie ili tufanye uamuzi huo, na ili tunapoendelea na shughuli zetu za kila siku tufanye mambo yote tukiwa tayari, maana kifo haijulikani kinaweza kuja saa ngapi ama siku gani. Na tunaomba kwamba wakati huu ukumbuke familia hii ya mama Susana, watoto wake wote, wajukuu wote na watu wa familia, jamaa na marafiki, tunawaweka mikononi mwako ili kwamba uweze kuwapa faraja na Roho wako Mtakatifu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu, wapate kuwa na matumaini. Na sasa tunakabidhi mipango yote mikononi mwako. Wanapojiandaa ili waweze kusafiri kuelekea nyumbani, tunaweka safari hiyo mikononi mwako. Uwe pamoja nao, uwalinde njiani, na mipango hii ya mazishi tunaiweka mikononi mwako ili kwamba uweze kuwaelekeza na mambo yote yaweze kukamilika kwa utukufu wa jina lako. Kuwa pamoja nasi na utusaidie ili wakati huu tuweze kuwa na tumaini kwako. Asante kwa kusikia maombi yetu, na tumeomba baraka hizi kwa imani katika jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu.
Twayainua macho yetu msalabani, tupatapo matumaini. Maana Mungu ameshatupenda hata akatupa mwanawe Imanueli, Yesu yunasi, pendo lisilokuwa na kifani, ili amwaminie apate faraja na pumziko la milele. Twayainua macho yetu msalabani, tupatapo matumaini. Maana Mungu ameshatupenda hata akatupa mwanawe Imanueli, Yesu yunasi, pendo lisilokuwa na kifani, ili amwaminie apate faraja na pumziko la milele. Uhimidiwe Yawe Bwana wetu, jina lako litukuzwe, upewe sifa, sifa tele kwa wokovu, tungezama dhambini. Ajabu tumeokolewa, tuinuapo macho yetu msalabani, pale pale kwake ukombozi, uponyaji twapata. Uhimidiwe Yawe Bwana wetu, jina lako litukuzwe, upewe sifa, sifa tele kwa wokovu, tungezama dhambini. Ajabu tumeokolewa, tuinuapo macho yetu msalabani, pale pale kwake ukombozi, uponyaji twapata. Wanaisraeli jangwani walitenda machukizo na dhihaka, wakaasi. Mungu akaghadhabika.
Musa simamisha joka la shaba, yeye alitazamaye kwa imani ataishi tena. Wana Israeli jangwani walitenda machukizo na dhihaka, wakaasi. Mungu akaghadhabishwa. Musa simamisha joka la shaba, yeye alitazamaye kwa imani ataishi tena. Uhimidiwe Yawe Bwana wetu, jina lako litukuzwe, upewe sifa, sifa tele kwa wokovu, tungezama dhambini. Ajabu tumeokolewa, tuinuapo macho yetu msalabani, pale pale kwake Mwokozi uponyaji twapata. Uhimidiwe Yawe Bwana wetu, jina lako litukuzwe, upewe sifa, sifa tele kwa wokovu, tungezama dhambini. Ajabu tumeokolewa, tuinuapo macho yetu msalabani, pale pale kwake Mwokozi uponyaji twapata. Uhimidiwe Yawe Bwana wetu, jina lako litukuzwe, upewe sifa, sifa tele kwa wokovu, tungezama dhambini. Ajabu tumeokolewa, tuinuapo macho yetu msalabani, pale pale kwake Mwokozi uponyaji twapata. Uhimidiwe Yawe Bwana wetu, jina lako litukuzwe, upewe sifa, sifa tele kwa wokovu, tungezama dhambini. Ajabu tumeokolewa, tuinuapo macho yetu msalabani, pale pale kwake Mwokozi uponyaji twapata. Uhimidiwe Yawe Bwana wetu, jina lako litukuzwe, upewe sifa, sifa tele kwa wokovu, tungezama dhambini. Ajabu tumeokolewa, tuinuapo macho yetu msalabani, pale pale kwake Mwokozi uponyaji twapata. Habari ya msalaba inanipa nguvu, inanipa raha moyoni. Hapo tulipata wokovu na akasema imekwisha. Tulia, tulia ewe ndugu, miguuni pake Yesu. Tulia, tulia kwake ni salama. Habari ya msalaba inanipa nguvu, inanipa raha moyoni. Hapo tulipata wokovu na akasema imekwisha. Tulia, tulia ewe ndugu, miguuni pake Yesu. Tulia, tulia kwake ni salama. Miguuni pake Yesu, pahali palipo heri. Miguuni pake Yesu nakumbuka upendo, faraja na neema, na hisani vyake kwangu ni ya ajabu, na hisani vyake kwangu ni ya ajabu. Miguuni pake Yesu, pahali palipo heri. Miguuni pake Yesu nakumbuka upendo, faraja na neema, na hisani vyake kwangu ni ya ajabu, na hisani vyake kwangu ni ya ajabu.
Nakumbuka upendo, faraja na neema na hisani vyake kwangu ni ya ajabu, na hisani vyake kwangu ni ya ajabu. Miguuni pake Yesu, pahali palipo heri. Miguuni pake Yesu nakumbuka upendo, faraja na neema, na hisani vyake kwangu ni ya ajabu, na hisani vyake kwangu ni ya ajabu. Miguuni pake Yesu, pahali palipo heri. Miguuni pake Yesu nakumbuka upendo, faraja na neema, na hisani vyake kwangu ni ya ajabu, na hisani vyake kwangu ni ya ajabu. Miguuni pake Yesu, pahali palipo heri. Miguuni pake Yesu nakumbuka upendo, faraja na neema, na hisani vyake kwangu ni ya ajabu, na hisani vyake kwangu ni ya ajabu. Hamtazikosa kusikia habari za waliolala katika Bwana. Parapanda ikilia, wakutane na Bwana mawinguni juu. Parapanda ikilia, wakutane na Bwana mawinguni juu. Hamtazikosa kusikia habari za waliolala katika Bwana. Parapanda ikilia, wakutane na Bwana mawinguni juu. Parapanda ikilia, wakutane na Bwana mawinguni juu.
Na igo nkorutura amasabo ya omoerio yokomwakera ekwaheri, ebi tomosokie agende isiko ase agochi kobera goika engaki eria agochi komorora omonene oye ekero akoirania oboruoti. Ase igo rema baba okorire orogendo rwaye, okore emeremo buna omogaka amotigete aa, obeire ore buya goikera engaki yaye yaigete bono. Igo bono komosokia tore isiko, abana baminto rema tiga tosabe. Oyore Tata Nyasaye gwatongete igoro na ense na bionsi ebiroo, ekero gwatonga ense eye, gwatonga abaibori baito abatang'ani Adamu na Hawa, kwababeka ase omogondo wa Edeni, naende ekero bagwa, korigia omoroberi omuya bwa okobatoria, goetera ase omwana oo Yeso Kristo, oyochete agakwa, akaimokia ebibe biaito aria ase omosaraba. Omong'ina Susana obeire ore ekanisa, ore omosomba ase emeremo, igo omogaka ararete gocha kogenderera, obeire okorera ase ore, mpaka engaki yaye yaigete bono agotimoka. Komosoki tore isiko, abairi baye ngocha bare abange bagocha ase eng'encho ya amayianda, okorara kwaye, tiga ngo totware ogosemeria ng'a iga atimoka, emambia eyemo ntoumerane aria omochie omoyia. Iga twasaba na kwegena ng'a omoika notigara aa, oremie abana baye baria batigara abana baminto, bareme ng'a mama taiga asira, iga atimoka ntoumerane engaki ya omoerio.
Twaborire na gosemeria ng'a gwatoigure, ekiagera twasaba ase erieta ria Yesu, oyore Omotoori oito.
Amina.
Narusia maoga biaye, biaye bimoke. Ng'ora biaye. Mure inwe mobwate ise, mobwate ise moranye. Omobasi.
Ase eng'encho abasubati bara chisemo chia mecha nkiwango ekeombe eke yango gokora tore. Ee, nindoche esemo etaraika yachire. Na abande iga etimu eye gegwakwa ebicha erinde oyomo abatenenere tokore ensemo eye. Basubati bamwabo Susana, bamura bamwabo Susana, korwa enkeri yabo na chisemo chigosoera nimba ase eng'encho y'abasubati bono nabwo abachire. Ramboranga okoboko iga abakwani bonsi ekero mokong'a oyomo abatenenere. Mbuya mono, mbuya mono ase ogocha buya. Okay.
Mbuya mono moteneneri bw'amakwa omaba sebiri etanche manyera nkorwa James goetera ase obuya bwenke n'omong'ina oyo abeire gotimoka onyarire koba okoba omosemi omonene ase amagima aito na echinka chiaito. Na inche nare gosaba ng'a abana baria ba semo yane barororo bono iga babeire bakwegera korwa ase mama omwabo na tata omwabo orete ogotimoka genderera kobwati chimbaratero chiria na kobua mono enka eye igo yamoirogete Nyasaye na inwe genderera koba mobwate obwoba bonga buna obwo bwa obuya ekiagera ntobwate ogosemeria ng'a bwango iga Yeso ekero akoirana ntochi koumera na abaminto bararire. Iga ase obweng'e tiga nsabe Tata Nyasaye oyore igoro mono, mbuya mono ase eng'encho kwarorire nere buya rituko ria rero, twachire ase eng'encho ya obuya bwa mokoyono oyo obeire gotimoka, enka eye iga ekero abeire okorwa ororo, kwabeire gokoyia riserera, kwabeire gokobaraa, na kobua mono torema ororo. Genderera koyetenenia buna oyetenenetie botambe, na kobua mono obuya bwao tiboremo, nabare chingongo inye chiense banyare kobwatia na korora omofano omuya bw'enka eye, eri nabaronye barusie obosemio. Ikerani onsi ekiagera notomanyete ekero twatenenire buna abamwabo, basubati bamwabo, na ensemo na abana bamwabo, korwa chinsemo chionsi ogwancha kwao tigokorekane. Twasabire obotoereru bogenderere na emeremo eye ere buya goetera ase Kristo Omotoori oito. Amen.
Maochire etimu yaye ng'ai abairi bari bechinchera chionsi abana bao bacha nabo bagotang'ana abande bechinchera chionsi chionsi mpaka ase emeremo aria okare everywhere from your line. Nabo kwang'ana iga naende ng'ai kwaira abairi abana bari ba bana ng'ai more aje sirana agana kutoka babuya. Good. Ah, yakware ndoche mbuya bachire. Bonsi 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 nchuo. Thank you for coming. Mono kero bakure chibicha noyomo ogotenenera ensemo eyio torambora okoboko iga. Tunashukuru ng'ango oyomo atenenere ribaga riaino mwensi.
Abana ba Nyasaye nabakoni mbuya more. Watoto wa Mungu wa jambo. Kwa majina ni Mary Moraa Oiriga toka Bogetutu Chache. Ana ni mtoto wangu. Nimesema asante tena pole kwa kupoteza Korera. Tunampenda lakini Mungu anampenda zaidi. Nimesema shukrani watoto Ana, Mungu awabariki vile mmefanyia mama, muendelee kubarikiwa na tena muendelee kushikilia imani ya Mungu. Hayo machache kwa jina la Yesu muombezi wa Mungu. Amen.
Mbuya mono bono togende toise. Nimeelewa ya kwamba kuna wengine hawatupati kwa lugha yetu.
Karibu sana, karibu, karibu kwa kila mmoja. Na huenda tukazungumza lugha yetu kidogo. For some time we have been missing one of our good friends, eriogi eri riatubora ake. Eriogi ndire riaratobora, igo ntagete ndirete kwa njia safi, morarigwa, naende togenderere atointroducerie not more than 5 minutes. Thank you.
Alright, asante mwalimu. Banto baminto omogusii mbuya more? Nkwani ngoiga gaki ase embeo. Mogusii ominto kwani kaka Williams Bwatandi. Kaka. Ere timu yane ya kuruchisa mcha Nairobi. Na igo naye gupere lakini nibe chibe inye. Ngochi gokora chibe isano. Abantu abasacha n'abakungu bare iga igo bachire ase eng'encho y'amasikani amanene y'okomorera omong'ina Susana. Manya kobatebia egento ekemo iga ntarachi koba introduce. Mong'ina ense eyemo yoka atarachi korara, igo namokorerete egento gekorokwa ng'a massage. Atarachi korara. Ntarachi koba introduce naende, nkore egento ekemo omogusii ore iga iga arore. Eyio nere etansi twabwate nere. So ase timu eyende neyachire iga iga kwa niaba ya Ink FM, nabo igo na Captain Peter Nyakundi ne family omong'ina Wilkista ne family ete yonsi, abanto aba barure Utawala, abande babo. Mheshimiwa Musingi, karibu sana. Japhet Okongo Drogba, actually tiga ntebe iga, Captain Peter Nyakundi, suka igo. Intwe naye twakoba na Wilkista, tari boigo? Haya, echairman yane nere igaa. Suka gocha igaa. Igo bono ngokora ngochi. Tibwati mang'ana mange. Titus, baba. Sonyuka. Suka gocha igaa. Igaa. Igo. Basi. Oh, nimeambiwa ni nchigocha. Kuja. Sawa, naenda kumaliza. Chairman, songa hivi, wewe ingia hapa. Namna hiyo. Haya, sasa timu Nairobi. Mama akitoka Kisii kwenda Nairobi alikuja kwa hii msichana yake. Hii ni half hii. Wana rent hawa wawili. So mama ameishi kwao, tumeishi pamoja kila siku. So nitawapea nafasi. Nitaanza from the chairman ndio ape hawa nafasi, na Mheshimiwa Musingi kwa niaba ya viongozi pia wote, please. So you will take like half a minute each. So chairman.
Thank you, Kaka. Abantu baminto mbuya more? Nyotora amang'ana y'amatanga y'omong'ina Susana bamwabo. Etwachira iga, obororo obonge, korwa eng'ora, omong'ina. Buna kaka atebire, and he has been telling me that, yamokorete massage rituko ri'omoerio. Inche naetete ororo togakwana nere, akagenda maata. Bono, obwanchani obo twatoretire, etimu ere iga iga, ekorwa Nairobi. Tobwate ekiombe aria, gekorwa ng'a one on one. Noo tore. Na abande, buna tore iga, we are neighbors. Naende kekorwa ng'a one on one, mokoinyorana ng'a oyomo ase oyomo. Montegererete? Naki ekio. Naende twarora kende iga iga riyo obekire ase rotento twarora kobatebia, intwe tomenyete oyomo ase oyomo. So, gotekiande chingaki echi iga, koreta etimu eye yachire korwa Nairobi, magokwana. Edageka eyemo eyemo iga. Wait. Igwa, ntegerere.
Igwa, ntegerere, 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 ntegerere. And I'll tell you, etimu eye, wait, etimu eye ndio yachire, tono mong'ina aria twachire iga. Mogotwara ebinto yaani intwe rero, bono intwe rero motobeka ki, emechango emechango, togoika iga iga, moyo ribaga. Chat me now, we. Ng'ira ng'ira ng'ora.
Mbuya mono ase ribaga. Inche ase amarieta Felista Moraa, nomenyete Utawala. Karen Kemto, Utawala.
James Onchoti, Utawala.
Japhet Okongo DDS Drogba Utawala. Pole sana osa efamily ya Babwiri Kristo no Nyakundi bonsi.
Abanto ba Nyasaye nabakwanire mbuya more. Inche egento ndabatebi ng'a kanya chinkoro, tiga tokore omoroberi bwa omong'ina ng'ora, iga Nyasaye abasesenie inche nkorokwa Eliud Kenanda Mayaka, seito ere Kebirigo, naende inche na chairman ya Peter Nyakundi. Mbuya mono.
Abanto ba Nyasaye nabakenire mbuya ase amarieta nkorokwa Dani Nyamao, kaga aria Machoko Gembo, natumete na Captain Peter Nyakundi gari Utawala. Asante.
Bethuel Isoe, Church Elder, Skyway Church Mali, Wilkison anashiriki.
Kefa Moseti, Utawala neighbor ya Peter Nyakundi.
Evans Mogaka korwa Sabakunyari bare, eneighbor Utawala.
Charles Ogeto, Bosi Utawala, nomogonchora aria, mogoeta nande aotenga ng'a seniors. Karibu.
Mbuya mono, na inche ase amarieta nkorokwa Elijah Oindi, korwa Utawala, na nka Mosoeti. Mbuya mono sana.
Eric Oronjo kutoka Utawala karibu na Captain.
John Karemi kutoka Meru, nyumbani ni Museveni, kutoka Utawala.
Asante sana Joseph.
Samarita Joseph Ong'ondi korwa Utawala, lakini echairman ye rituko y'omoyega y'omong'ina Susan intwe gwatosika arobe gaki ngosu intwe tware gosira korora ng'a omong'ina ng'aki agochikoanigwa ase enchera ya masikani, naende ekero togocha intwe igo togosaba toa amasikani buna abanto bari twasugurikeire omoyega oyo koreta omong'ina gokwana edakika eyemo tari bobe. Asante, lakini chairman rekebisha.
Asante na inche ntagete goteba iga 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 igo twacha ase celebration y'omong'ina na masikani amanene ntotagete koba intimidated nonde bwensi naende ntogwancha chiri omwana bwa wanchari ntagete mbatebe iga tiga na intwe torane program kobwete yaito ekora ase twarenge mwarenge ororo moramanya aye twaeteire igo onde tagocha gocha iga arete echeche ago ntoiyo hakuna hakuna baba eh.
Bwana asifiwe. Monica Kerubo, Utawala Embakasi. Among the precious sisters, Kista. I felt in a precious sisters kwa ubarengeri bakwebije na Wilkista eke this is the last function tobwate omong'ina Mama Susana. So, on behalf of the precious sisters, we have come as ladies and our men, you have seen them, they are so strong and powerful. Tiga mama enyangi yaye y'omwerio netingaki chiaye Nyasaye otomiwirire ndori komochika lakini enyangi ya mama era sumorero.
Asante Mrs. Otara kwa niaba y'omogaka oye oinande oyo ne jirani kabisa immediate abana babera botuko bakorosia echae mpaka saa 8 ya botuko tukanywa echae engiya mbuya mono baba. Haya, omweshimiwa Musingi oyo nere okowakilisha abarai baito ase igo twabagana tobwate amatanga arakane naende bakorwa igo bakoenda gochia aria principal tori baba nomaete nateneine endugu yaye. So karibu mheshimiwa.
Thank you very much. Pastor, mone bo moyega oyo, abasani abairi mwaikira, kana inche mbakwane mbuya more, mbuya more naende. Thank you very much. Inche amarieta nkorokwa George Musingi, seito Mobasi Nyamache, lakini inde omoibo bwa Abagirango. Igo na omoibo bwa Abanyamira gose bono? Lakini nachire iga iga nainche korwa engoro yane, omong'ina Susana, And especially I'm here for a very precious time to come and celebrate with you. Okoba mama mwabo omong'ina Susana, mama mwabo Wilkista, omwaka Nyakundi Captain P korwa Inka FM twachira komoeng'ora. Abana bamwabo pole. Abasani abairi pole. Getimbwati amange ndakwane. Inche no mheshimiwa wa Nairobi South Ward, ari Nairobi, tware gochiesa omopira nsa eligi ya nsa, bono tochiesa omopira Premier League rogoro ari Nairobi. Ekero tore Premier League ari togwaka Super League, omonto orure Mavuko Bomba ase osoro Nyamache FC. Ochie igoro aria akoraka omopira gochia aria nyore Manchester United. Mokomotogi nyonere? Thank you very much. Twakorire, tobwati amange, tune ng'ora twareta iga iga. Ko naende nkobatebi iga abanto baminto iga iga mbogetutu tori gose bono. Atari ase enda y'enchogu, na abange more mobwate chinamba gose bono, nainwe bange. Onye gokwana amange, nainwe bange. Naintwe twebangire ase twebangire, lakini abagetutu ebange. Mogosoka abanto 200, mwanya korwana nsa nsa, mogoika Premier League igoro aria gose bono. Ase obwate ekero kia obotreasurer, kia ODM, gose bono. Intwe korwa ase emwandi morie Mike gose bono. Lakini rende, namasabo togotiga omochie oyo. Baba Wilkista, pole sana. Mama omino orarire, Nyasaye noarenge ekero akorara. Captain P, pole sana. Thank you very much. Nyasaye abasenie ase mokwana mogende buya. Mbuya mono.
Asante mheshimiwa, twakuganirie amaya kanyuma achimaya. Basi abafanyikazi bari bakora emirimo na Wilkista nchungo gocha ekero chairman ngochiko mwaribaga. Meanwhile, wale wafanyikazi mnafanya kazi na Wilkista, kujeni, mmesimama na sisi na hatutawawacha nyuma. Toronto, asante kwa kutoka huko mpaka hapa. So wafanyikazi wale wanafanya na Wilkista, nataka kusema pongezi kwa Mheshimiwa Fred Matiang'i, alitutumia mchango wake na tunashukuru hapa. Fred Matiang'i, si mnamjua? Alisimama na sisi kuensure ya kwamba ile shida tulikuwa nayo huko imetatuliwa. Mheshimiwa Shadrack Mose, asante sana, ulisimama na sisi. Mheshimiwa Nyambega Mose, asante sana kwa kusimama na sisi. Mheshimiwa Simba Arati, asante sana kwa kusimama na hii familia. Au ni wale walisaidia sisi. Mheshimiwa Simba Arati, asante sana kwa kusimama na sisi. Mheshimiwa Donya, asante kwa kusimama na familia because you are part of this family. So na wale wote ambao walitusaidia, wanachama wetu, tuna appreciate. Wafanyikazi wale wanafanya na Wilkista, kujeni hapa tafadhali. Simama ma'am. Thank you, thank you, thank you, thank you for coming. Simama hapa mpige picha na Wilkista, alafu mama ataongea. Hii ni jeshi kubwa. So tukikuja hapa mseme eti hii jeshi isiongee, hivyo sina nguvu huko Nairobi. So mama.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Margaret kutoka Wizara ya Kawi or Ministry of Energy. That's where Wilkista works with us. She's our colleague and a friend. Na tumekuja kuomboleza na wao, kuzindikisha mama. Sisi ni mandugu na madada na hatungeweza kukuja sote sababu ya kazi. So sisi tumekuja na tunashukuru kwa vile hata nyinyi mmemshikilia na tunasema ni asante. Wilkista na familia, muwe na nguvu. Mungu aendelee kuwafariji na kuwapa upendo kati yenu. Tunashukuru sana.
Asante, tachukua hiyo nafasi Wilkista useme jambo. We are friend of you.
Nawasalimia nyinyi nyote. Asante kwa kukuja kutupatia pole. Sikukuwa peke yangu, masista zangu, mabrata zangu na marafiki zao, kanisa zao na kanisa yangu, sisi sote tuliungana na masemeji yangu wote, ndio tumefikisha mama hapa, na tunashukuru. Ile kitu tunasema mama alilala kwa mkono ya Mungu, kwa sababu siku ya mwisho alituita sisi sote kama watoto wake, akatuongeleza. Hiyo ni ishara ya kuonyesha mama alikuwa tayari kwenda na akaona ongea na watoto wake kabla hajaenda. Kwa hivyo mama yetu amelala, na siku ile ya mwisho najua tutapatana kwa jina la Yesu. Asante.
Asante, asante for the strength. Sasa nakuomba tu ukae, mukae. Sir Captain, wacha nikupe nafasi ndio nirudishe kwa chairman, tunamaliza the church. Thank you for your patience, please.
Abasani b'omong'ina Susa nabakwani mbuya more mwensi, mbuya more nande okomonene ase eng'encho yokonyara ribaga ringa buna eriga gotenena ase obosi bwaino kobatebi ng'a mbuya mono ase eng'encho mwachora koba na abanto bakorera anga mwagenda ase abanto babwate chinyangi na omogoko taibo. Inche ase amarieta nkoro Captain Peter Ondieki Nyakundi bono iga twayorereti na kaka ekorokunka FM 93.7 omogusii bwatera abwo mwatuni kumogotuni abwo na inche igo mwankonyire. Kabere semo yane enene, semo yane enene omosike Samuel Obaga mbuya mono sana. Tiga ng'iranerie ng'a mbuya mono ase abairi bonsi ne ching'encho chionsi ase eng'encho y'okobwaterana gokora omoyega o mama. Mama omong'ina one nere ogerete nkoroku tata daddy omong'ina oyo iga arenge omosani one bari motamanyeti. Aba morainyore estory momanyete lakini omong'ina oyo iga atenenete na inche mpaka na inche rero nkoroku tata. Lakini inche nateberete ng'a ase chinguru chionsi na obomanyi bwensi na kera egento keratoke ase mbwate omong'ina anyore obobweni bore obuya tomorwanerere nere obogima bokore ki bosuke. Lakini ase eng'encho Nyasaye amwanchete mono omong'ina agakora ki akarara. Mama iga abeteretie acheka togatebwa onye mokoira omong'ina ka goika mogore oxygen. Oxygen omotungi oria omonto okobekerwa iga ogokonya ase ogokora ki ase okoea. Nkamochiera nyomba ase amenyete bwono nkamotebia mama nainche na omwana oo onye na ebesa otabisete ande aye ntebi na Birigista otebi na momura oyo omonene Estariko nonde bwanchete aye togende torete iga tori korua mpaka ogende gogotara na amagoro buna gwachete gokora ki ogotara. Onye tokonyara rangeria abana bao. Agakora buya akarangeria abana baye bonsi pi bonsi bari bari moyo nabatebetie eki abwate omong'ina agakora ki akarara. Gaki timbariera amang'ana mange buna oyo ore nare koyaria nonde okora ki tiga mbairanerie ng'a mbuya mono abasani bane ba Nairobi. Thank you so so very much. God will give you more and you will be blessed. I'm humbled that you are here today with me. It's only that sometimes people don't understand somebody. Omonto okora igo ng'o mosinto Grace. Inche tiri mosinto Grace, inche nomonto bwense, inche nomonto bw'abanto. Tiga ntigere igo tinkwana amang'ana amange. Nyasaye abasesenie mwensi. Thank you.
Bono bono abwo togochia kwerora ekero omonyakero gwaito na intwe nabo tobwate odere buna.
Botambe toumeranenge wengiya botambe sengiya botambe toume. Mochenu, mochenu Tata Nyasaye oyo omenyete kare na kare, mbuya mono ase okoa omong'ina Susana obogima obuya ase emiaka eye yonsi korwa omorisia omogaka oye atimogete korwa ase ense. Omong'ina orendire okwegena omenyire ase enyomba yao twarorire buna ere amo na ababwatani bande bono bare moyo bakwerwa ase okoagacha na obwagacho bwa ekanisa ya Mokorogoinwa. Chingaki chinyinge buna abeire okogenia abageni b'enchiri ase omochie oye amo na abana baye abamura na abaiseke.
Mbuya mono Omonene ase eng'encho gwanchire atimoke ase chingaki echi aganye okobokigwa. Mariiko agoteba ng'a mbasesenirie abakorara ase Omonene korwa bono, ekiagera rituko ri'eng'eria mbanyore eng'eria y'obokare na kare. Bono nasabeire abana abaye obasesenie mono abana babo, na abana banyiomete omochie oyo, na abasubati bachete aa, Yeso Kristo obarende ekero omong'ina akwarerigwa. Chingaki echi chia bene bono, omosomba o Pastor Joshua Oindi ngotenenara ase okoreta ring'ana riao ri'oboremu, twasabire omosesenie mono tonyore enchiri y'obokare na kare. Erio abana bao kobakorwa batebe, Susana otimokire, na intwe twasesenigwe ase ring'ana gatoganyete na intwe chingaki chiaito chigoika igoro etaracha gotwoyia togende gotimoka. Bonsi abakorire chinsemo chionsi chi'okwarigania okoenigwa kw'omong'ina, obasesenie. Nonya mbaria batanyora ribaga ri'ogokwana, bakorire ensemo yabo, nabo obasesenie, ekiagera baorokire obwanchani bwabo ase enka eye. Obuya bwao na omorembe bibe ase tore ase oborandi bwe chinsa echi, ime y'obuya bwa Yeso Kristo, oyore Omotoori oito. Yamborie Pastor Obadia, where are you? Obadia? Karansa Pastor Obadia Oindi.
Women, wanawake, you are not small. Proverbs 14 verse 1. Aora nayo onaweza kundusinse maeta bantu bakaete ng'ankwira tulege kabono. Nimeanzia kwa maana ni mama. Hata wale wasichana mnaenda tafadhali. Why doing that? Why doing that? You wait just a minute, 2 minutes, 5 minutes tunamaliza. Don't go far. 14 verse 1. Hakuna wa kutusomea, naende fungu wengine. Am I to quote? A wise woman builds her house. A fool destroys. Omokungu omong'aini igakwagacha mwaye, omoriri otagora. Watoto na wajukuu wa mama, tafadhali simukae, hakuna kiti, niwapatie hao wajukuu. Mama huyu amelala, hata pastor amesema a dynamic woman. Who is wise woman? Proverbs 31 verse 30. Ndio ikiro onoro muda utin quote. However I can do it. Iona jikora ateba ng'umung'a totindekani sujaa ekeye bwagachire mwaye otemire. That one verse 30. Who is this wise woman? Who is this wise woman? I don't want to talk about fool woman. Eh? Wale babere umoriri n'omong'aini. Bono wane interested n'omokungu omong'aini. No your pastor that one Proverbs verse 30. Wow. Amang'ana ekieni mbosa. Nono kororekana buya kende nkeiyo. Omokungu omoirogete Omonene. Wa nere obwenete gotogigwa. Haleluya. Orori oyo nani huyu? Yule anamucha nani? The woman who fears the Lord. Omokungu totindeka na muruto munene. Number 2, you want to prove out huyu mama, this is not dead yet. Tarakwa kibori. Uyo yaraire. So I want to prove it. N'abantu barimo kunywa ebisongo bigosomwa mwamanya oyo oraire buya n'oyo okorara bobe. Tari okoboko n'abana nkobumu gusia goteba ng'a mobeke okoboko kwaye atorarere buya. Yaya igwa omonto okorara buya. Isaiah 57, you begin from verse 1 and 2. Gaki abantu ntobwate n'abaronsomera. Bo eyo pastor gaki nkonye bwata naende bono nyona bamurama bwate chisimi inki mokobekera ebing'ong'eno bioka. We put something there and then you help us when we want your help.
57. I want to prove out mbabo tareiri lakini kwamanya mbaro bakurara bobe naende mbaro bakurara buya. Yes. Monto munyaronge ngukware nonde teiyo gochandika mwana mkike kiaba nore n'abantu bare n'amawera nkorusibu baro nonde tari kunya gochandika ng'ana kinero monyene oboronge arusiwo igagosoa ase omorembe. Abantu abo bamumanyete Nyasaye igo bagosoa ase otimoka nigo bagotimoka ase chimbera chiabo. Is that bad news or good news, Atandi? That's good news, brother. That is a proof. In Torakora, go Psalms 116 verse 15. I want to prove out baboyo igaraire abana baye abachokoro. Hey, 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 hey. Karatiga chinkwana. Karatiga, karatiga. Nyore mbabo iyo tiwo monene amakonye. Iba idono bire mbiko mokonya. Egento gekomokonya ariya laisi ng'ina igaraire buya. Tacha kurara bobenere onye kurara. Okay, yes, my son. 116 verse 15. Yes. Yeah. When the righteous die, such death is precious to them. Atande kimbia na kanoga. Maganga hayo wakanoga ya. Ng'aki moigwete abanyabonge ekero bagokwa, ng'aki amakweri ayarokwa. Is that bad news or good news? Baboyo itwegenete igaraire buya. Aboga ngana wote betio nebete. Roman Revelation 14 verse 13, and then you go 14 Romans verse 8. Ebunge yaraisanire asoko prove out abantu bamumanyete Nyasaye, abantu bamurugete Omonene, igo bakorara ase chimbero chiabo baganyete one day and they say, this our Lord, we have been waiting. Hallelujah. Yeah, that is why iwona kieko olimbu ya whatever we are celebrating the life of mom tarakwa igaraire aganyerete. Yes. Iwam Revelation wachakira. Okay. Ngaiwelio wikuru watewa likaya wa mbasesenirie abagokwa kurubono. Aha. Nabo mwiko wateba erinde batimoke korwa ase emeremo yabo n'emeremo yabo nibabwati. Is that bad news? That's one abagokwa in the Lord. Mark that, mark that, in the Lord. Out of the Lord, then you are a problem of yourself. Umejikaanga wewe mwenyewe. In the Lord, blessed. I think, can you remember, my son, the last verse I gave you? Romans 14 verse 8. Okay, whatever. If you are alive, and then we are alive in the Lord. If we can die, if we can die in the Lord. If we are alive, or we are dead, we are of the Lord. Ngibona abantu abone gente kimotaibu. Muri kunya wonchanda kubatebina teba amina. I think that is bad. You have a point also in your life because you can take it very clear. Ekitari egento kiebisete igateba ng'a onye tore moyo igo tore moyo ase eng'encho yang'o igo Omonene. Naende natosa gokubari tumomanyete sitiri igo tore abang'o abamonene. Gotorakwe tore moyo egento Kere much more, egento kere much important, ng'a yore onye kore in the Lord, gento ekong'u nkeiyo igokoigwa buya. Why? Because there is always resurrection. Kobokia ngokwarete gento ki? Iga abana ba Nyasaye nakorire na prove out ng'aba omokungu togotindeka in the Lord gotobwate gosemeria okonene komokorera morere buya mobwate ogosemeria ng'a baba igwarire. Abana baba abatenene mwensi na abachokoro mbasomere kifungo. Nabo onye bangete igo, I'm almost now. Nibaeti ngokora abana aba na abachokoro, nkobakora abana baba bonsi tenena na abachokoro baino, bang'ina baino, bagaka baino, I think more family, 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 family. Stand up, stand up where you are. Stand up where you are. Ekifungo mwete niki, naende onye ndi mware ngambo, but anyway, eh? But yes, ekifungo kine kino, and I'm very serious about it. Yeah. Kanye kobaigorera pesa oya. Naende igwa, na bari morabu, ore omwana ochokoro, what I that. Proverbs 13, verse 22. Proverbs 13, verse 22. It says, okay, omonto omuya, that one is temporal. It cannot be there for long. Isettlement nkobaira mbachake ya metamayo. There was people barieta marimo. There's people babwate chichao. There is people babwate chiombo ominto nkagenda one time omosacha oyomo eng'ombe gokurirwa akang'a nenyang'au egokamwa chindo abanto batato abarikwa abana baba bamoigwete. That's temporal. Genda obono ochake arumete mayo chaka n'amaguru onye kubori ng'oyo nong'o yarenge abaisi baonirie bakaba moratebe nyinanga otarendeti twakorire ebinto biaiso togokoni buna spare. They have finished everything. That's temporal. That cannot go far. Bana ba baba tata na baba orwaire, they have done that. Bono bansomere ekefungo baikaransa ora omwando okwanwa igo entang'ani eyemo ebungo biaye mbitato oike gose mbitano. Omwando gokwanwa, the inheritance that you can leave to your children and your grandchildren, not land, not education. Nanko amago agoteba education, education is temporal, land is temporal, emete is temporal. Naende bono manyete togochandeka mono abantu bande basomete mono nga babwate abaisi barimo batamanyeti gwaka esabu nonye besa buna ekogachwa buna okoruo baonirie ebiremo baseri mokao bakorire kegento, because that is temporal. That is not the first one. Eki negia kabere egento ogotigera abana bao neki naki mwarora natenena omoisia oria one na smile naende nkomosegeta ng'a yawe indi ng'a yu omoisia oria one agenda obopastor nabo gotiga naende gwasaba ya otoreke noro omwando yoigwe buna betera gokwana abana ba Nyasaye tari echisemi don't atandi bagendete bono atandi. Manene timine, I don't underrate chisemi. I don't underrate emirimo ekiagera niche yankonyire. I don't underrate nonye chiangabete. I'm saying which is most important in the life of a person, ogotigera abana nori nonya gokwokorema muna babonye na tata oyo manyang'a namenyire iga atandi ominto tindaramotiriri omanyete karatiga owa karatiga, there is a purpose atandi bacharero nigote my boy turichigwetera mogwete buna mwachiete korenda babori bono Inche namorendire emiaka nore neriabwarete tarecha na ibuni mochitiga akamoremia arie abe ebesero. Bono nabo tibwekaini ibwate keri gwakorete niki rende yakorire no lakini ebi ngotebia abana aba ise na ng'ina bango babeke mabuso inuka aba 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 naende omoisia ah moisia oria nararete nkari koyeba yamoigwete abaisia abwo keria tata nkobakonya baba naki keri most mbo omoisia onde oyo moisia onde oyo otaraba ya moisia oyo be one in your mind. We are very serious about it. Naki keri most important because you can get the whole world, you miss that in life, you have nothing in life and then ora natebanire abo natebanire no aseseniwe Tata Nyasaye bw'Omonene oito. Eng'encho y'amabera aya amange otoiboire eria kabere ase ogosemeria ase okobokigwa kwa Yeso Kristo. Karatiga bandi tore ah monto oyo monto ki oyo bono iwe amang'ana amanene aya torayaigwa ng'a yayoba twatigera ng'a otoire ogosemeria korwa ase okobokigwa kwa Yeso Kristo aha korwa ase abakure ukase omwando otari gosareka otari korwa ororo otari kwoma omwando oyo oyo twagacheirwe igoro inwe na inche. Omara twaberete okogachwa ase chinguru chia Nyasaye goetera ase ogotooreka okorange kworokigwa ase obogima boria bogocha. Haleluya, abana ba baba kwasabera ande mwaigwa omwando oyo mwayoigwa ee komokonya kobisibi mokonya kobita chibori buna bono omanyete iga abana entenenku. I know nigo motamanyete ng'a pastor oino entenenku ase ebinto maki abo no question yao baba equestion mbwate neri ng'a spiritually are you rich? Ebinto biria baba nkobakoria ninkobasabera ng'a omoika oyio obabwate naki twachira Faith otari corrupt otari gosareka obo gatikorokane ogocha koyonyora buna bono pastor Winnie, you will get me in heaven. I don't doubt myself because they say when you doubt yourself, everybody can doubt you. So I don't doubt myself in any way. You will get me there. What about you? Are you doubting yourself? Are you doubting yourself? Naende omanyete abanto aba tokobaramia. Don't doubt yourself. Ase mwadoubt ng'a rinde pastor nanya koba I've not been, I've never thought of to be a Christian. Why can't you behave like a person on that thief? Can you remember? I think all of you are educated. There's somebody on the cross with Jesus Christ, a thief. Huh? Then just a minute, he came to himself. He came to his mind and said, Jesus, can you forgive me? And Jesus said, yes, today you can be with me. Hallelujah. Simple like that. That's only just a pairing. You get it and you have it. Can I pray for you and you have that spirit? Yeah. Why can't you raise up your hands and then you can raise up your hands while I'm praying. Baba wetu aishie mbinguni, tumekuja kwa ajili ya hawa watoto na wajukuu wa mama amelala na mzee alilala kitambo. I think he has told us very clearly from the Bible God that a good man leaves an inheritance to his children and the grandchildren. But the wicked, he leaves the inheritance to the saints. That means only the saints can inherit heaven for eternity.
We have raised our hands, especially these children and the grandchildren, God. Remember them, God. All the things they have been passed through. Na hiyo ni mambo ya Mungu. Huyu mama na yule mzee wamewaimbia, wamewaombea, wamewasomea, wasipuuze hayo maneno. Leo waseme na sisi Mungu tumekupenda, basi na tuwe na huo urithi ule huwezi kutoka, ule huwezi kuharibika, ule utakuwa milele na milele. Na hiyo ndio ombi letu, tunaombea hawa watoto na wajukuu kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. You can take your seats as I'm talking to the congregation. Mwakana kwenye oye tinakura mbatige kuna muleya nimbe yori arenta wetu pastor. I think I want to read to you just only one verse. Nasi tumekuja kwa wingi, tumeinua mikono yetu leo kusema ndio, kama wenye dhambi tumekubali, tumeitikia, na kwa maana wewe ni Mungu, you are a God of forgiveness, wewe ni Mungu wa msamaha, basi tusamee kila mmoja wetu, na siku ya leo tuwe watoto wako, iwe tutakulaki tukiwa na uhai au tumekufa. Biblia ilituweka vizuri, dead in Jesus Christ, life in Jesus Christ, there is nothing we can miss, we can get it. Wanokeyo mwitu wakurwa bantu bamuntu kubakwirana Nairobi mirimo emiya bakora basesenie ikera mbakora ikanyarekana omoyigo babakoba buya abantu bamuntu beseninka narobuta ya most important ikera barabwo mbakora ensemo kera oyomo okorire ensemo yaye wetania asonsi abana bawawa esi bakoirana mirimo yabo ya kera rituko abana babo abo bari abachukuru na kera oyomo none intwe abatukurandia kera oyomo oito obogima bwa kare na kare mbotubura nakwo kore ogosaba gwaito goetera ase amabera Kristo ere mabori oito. Amen. Be blessed. Iyo bagoteba ng'a mbansainetie nensangererie erongori, excuse me, igo naire oborandi nabwo bwarenge most important apaka neba ng'a erongori. What way?
Ndio hao wamekuja kusimama na mimi. Asante Elda Kumbati, asante. So sijui kila mtu akiseme neno moja moja, yani kusema China China ndio ule anaongea aongee tafadhalini. Anza na Elda Onduso, aanze.
Mjambo, mimi naitwa George Onduso, elder wa Irivi, mahali mzee Altari kanasiriki.
Mjambo wapendwa. Amjambo. Kwa majina naitwa Bismarck Ondala, mmoja wa wazee wa Hillview.
Mjambo, naitwa Florence Oseko kutoka Hillview. Familia ikaweze kupata faraja kutoka kwa Mungu. Amjambo, Aida Migiro.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Jerusa Nyakerari.
Hamjambo, Margaret Hillview. Haleluya. Alice Kemuto, Hillview.
Jambo, John hili karibuni tu, lakini tumekaa mzee pamoja. Poleni Aristarko na familia yako.
Wana mfalme mjambo. Nelson Waswa.
Hamjambo, George Omiso.
Hamjambo, Florence Monyanja. Hamjambo, Stella Hillview.
Hamjambo nyote, Robert Omaiyo, pole kwa familia.
Kwa vile mtu ameenda, nataka kuwa mchache sana. Kwa niaba ya familia ya Hillview, hawa ndio wamekuja kuwakilisha hiyo familia. Kwa hivyo walisema tukifika hapa ambie familia ya Nyatuka poleni, poleni sana. Mungu atawapa nguvu, Mungu atawasikilia. Mbarikiwe.
Asante. Sasa introduction tutafanya hivi. Tutaanza na Salome. Watoto huu ukijua ni mtoto wa Salome, songa hapa dakika moja. Na Salome, mtoto wa Salome usonga hapa mbele na watoto wa Salome. Kama wengine hawako, wako maybe wanarandaranda huko ndani, lakini sawa, wako pamoja. Wale wako nataka unafanya ne China na China na ni wanani Marieta, China tu peke yake.
Habari zenu? Kwa majina ni Kingston.
Habari zenu, kwa majina ninaitwa Joshua Nyamweya. Chantal Nyamweya.
Winnie Nyamweya.
Nami ni Salome Bosibori Nyamweya, Kipindamini.
Mwingine Jared, watoto wa Jared watoka hapa mbele, pastor. Kuja, kuja. Hata kama huko mmoja, wengine wako huko, tunajua.
Habari zenu? Majina naitwa Caroline.
Mbuya siga. Na ira neri ng'a mbuya mono ase ogocha korera mama, naende nagokire kobarora. Mama nkorora ng'a abwate abanto babere batato, kumbe na abanto abange. Mbuya mono ase ogocha, na naigure buya ekiagera ng'a mwatugutire mama, momanyete ng'a mama orarire.
Wapi Mary? Watoto wa Mary.
Kwa majina naitwa Mecha. Kwa majina naitwa Millicent Kemto.
Kwa majina naitwa Yvonne.
Kwa majina naitwa Mbaka Joshua.
Weka.
Kwa majina naitwa Mary Nyatuka.
Introduction. Ann. Hakuna. Wameenda wapi? Kama hawako
Kwa majina naitwa Ann, wengine wako huko nyuma watoto wangu.
Joy.
Willy, Willy. Pastor.
Kwa majina naitwa Wilkista Mokeira Nyatuka. Ya pili ni Wilkista Mokeira Ondieki Nyakundi. Asanteni kwa kukuja kutupatia pole kwa mazishi ya mama yetu ambaye amelala. Tutaonana.
Kwa majina naitwa Doreen Kerubo Nyakundi, mimi mtoto wa Wilkista Nyatuka.
Wacha tukuje upande ya kwangu.
Kwa majina ni John Nyatuka, John Monyancha. Mimi ndo kijana mkubwa. Kwa majina ni Eric Nyatuka.
Pole ase eng'encho twabutorere gati yake erieta riane nkoroku William Nyakundi na inche ndo yomo bwa abanto abakemera abakorigia bwa MCA ase eng'encho nanyorwa ase eng'encho amang'ana ande arenge ande ase arenge na inche nachire korera baba ase eng'encho na inche oboiri bwane mbore gochaga iga ase enyuomete mama omwabo omorugi one iga are omosubati omwabo marehemu oyio okorokwa Roda osokete onyanamba igo bono nainche naki naminyokere korwa ase narenge ase eng'encho siasa egocha goika abande naro ntoche tokwana ase eng'encho chiarire mbuya mono. Narure erongori yane ya 1000 naende amachuma nabari eribu eyemo.
Kwa majina naitwa Tyra Clement.
Ase amarieta nkoro Clement Nyameraro, asante ase ogocha amatanga y'omong'ina.
Kwa majina naitwa Godfrey.
Sasa wacha nirudishe hapa kwa sio mama, mnaanza nyinyi. Wachukua hao hapo, lakini
Kwa majina ni Ruben Obaga, mtoto wa Jemima Obaga.
Nabakwani ng'a mbuya more mono, mbuya mono ase ogocha gotoa pole ase omong'ina mama orare korwa ase oboiko bwa ense, twatigire onsi ase ekiagera Omonene nere omobui. Mbuya mono.
Ni huruma za Bwana hatuangamii, rehema zake mpya kila asubuhi, utukuzwe milele, utupokee tulivyo, tusamehe, utuongoze. Ni huruma za Bwana hatuangamii, rehema zake mpya kila asubuhi, utukuzwe milele, utupokee tulivyo, tusamehe, utuongoze. Wajua vyema mahitaji yangu, gusa moja moja hitaji la moyo, utimize kwa mapenzi yako. Wajua vyema mahitaji yangu, gusa moja moja hitaji la moyo, utimize kwa mapenzi yako.
Neno lako tusomapo lijae ndani yetu na kutuhekimisha mapenzi yako. Tufuate amri zako ulizotupa wewe hadi tufike mwisho.
Wajua vyema mahitaji yangu, gusa moja moja hitaji la moyo, utimize kwa mapenzi yako. Wajua vyema mahitaji yangu, gusa moja moja hitaji la moyo, utimize kwa mapenzi yako. Wajua vyema mahitaji yangu, gusa moja moja Hitaji la moyo utimize kwa mapenzi yako. Wajua vema mahitaji yangu, gusa moja moja hitaji la moyo utimize kwa mapenzi yako. Itakuwa asubuhi njema tena yenye furaha, familia ya mbinguni ikikutana baada ya shida, tabu zote za usiku mzito, asubuhi ya kisherehe. Tutasahau yote yatusongayo leo, tutasahau yote yatusongayo leo, kwamba wazangu nitaruka katika mawanda ya mbinguni. Sayari zote nitafika, Yesu akiniongoza. Kwamba wazangu nitaruka katika mawanda ya mbinguni. Sayari zote nitafika, Yesu akiniongoza.
Maandiko kuna magonjwa huko, vifo wala njaa havitakuwepo tena.
Yanasema Ni ukomo wa shida zote tulizo nazo duniani, asubuhi yenye furaha.
Maandiko kuna magonjwa huko, vifo wala njaa havitakuwepo tena.
Yanasema Ni ukomo wa shida zote tulizo nazo duniani, asubuhi yenye furaha, kwamba wazangu nitaruka katika mawanda ya mbinguni. Sayari zote nitafika, Yesu akiniongoza. Kwamba wazangu nitaruka katika mawanda ya mbinguni. Sayari zote nitafika, Yesu akiniongoza. Kwamba wazangu nitaruka katika mawanda ya mbinguni. Sayari zote nitafika, Yesu akiniongoza. Aliupokea ujumbe toka Bethania ya kwamba Lazaro hajiwezi, akakwea hadi mle mjini, punde Lazaro akafa. Msiwe na hofu, Bwana yuaja, mwalimu hajakawia.
Lazaro katoka kaburini, jina la Bwana lisifiwe. Aliupokea ujumbe toka Bethania ya kwamba Lazaro hajiwezi, akakwea hadi mle mjini, punde Lazaro akafa. Msiwe na hofu, Bwana yuaja, mwalimu hajakawia. Lazaro katoka kaburini, jina la Bwana lisifiwe. Asante Yesu kwa tumaini kuu ambalo umetupa. Nimetambua ya kwamba hata kifo chenyewe hakitakuwepo tena siku ya mwisho. Oh, mkombozi akija ni furaha tele siku ya mwisho. Oh, mkombozi akija ni furaha tele. Asante Yesu kwa tumaini kuu ambalo umetupa. Nimetambua ya kwamba hata kifo chenyewe hakitakuwepo tena siku ya mwisho. Oh, mkombozi akija ni furaha tele siku ya mwisho. Oh, mkombozi akija ni furaha tele. Na Martha kamwambia Yesu, ungalikuwepo ndugu yangu kweli angalikufa. Lakini hata sasa ninajua utakachoomba Mungu atakupa. Usiwe na hofu, Bwana asema, Lazaro atafufuka. Muamini Yesu, kwa maana yeye ndiye ufufuo na uzima wa milele. Na Martha kamwambia Yesu, ungalikuwepo ndugu yangu kweli angalikufa. Lakini hata sasa ninajua utakachoomba Mungu atakupa. Usiwe na hofu, Bwana asema, Lazaro atafufuka. Muamini Yesu, kwa maana yeye ndiye ufufuo na uzima wa milele. Asante Yesu kwa tumaini kuu ambalo umetupa. Nimetambua ya kwamba hata kifo chenyewe hakitakuwepo tena siku ya mwisho. Oh, mkombozi akija ni furaha tele siku ya mwisho. Oh, mkombozi akija ni furaha tele. Asante Yesu kwa tumaini kuu ambalo umetupa. Nimetambua ya kwamba hata kifo chenyewe hakitakuwepo tena siku ya mwisho. Oh, mkombozi akija ni furaha tele siku ya mwisho. Oh, mkombozi akija ni furaha tele. Asante Yesu kwa tumaini kuu ambalo umetupa. Nimetambua ya kwamba hata kifo chenyewe hakitakuwepo tena siku ya mwisho. Oh, mkombozi akija ni furaha tele siku ya mwisho. Oh, mkombozi akija ni furaha tele. Asante Yesu kwa tumaini kuu ambalo umetupa. Nimetambua ya kwamba hata kifo chenyewe hakitakuwepo tena siku ya mwisho. Oh, mkombozi akija ni furaha tele siku ya mwisho. Oh, mkombozi akija ni furaha tele. Asante Yesu kwa tumaini kuu ambalo umetupa. Nimetambua ya kwamba hata kifo chenyewe hakitakuwepo tena siku ya mwisho.
Oh, mkombozi akija ni furaha tele, siku ya mwisho.